Vigezo vya kimataifa vya maendeleo ya nchi au jamii fulani hupimwa kwa elimu ya watu wale, lakini vile vile kwa uchumi wao, vile vile hupimwa kwa kadri ya ushiriki wao katika maamuzi yanayoamua mustakbali wao, kama ambavyo vile vile walimwengu hupima maendeleo ya nchi au jamii fulani kwa kutizama wastani wa umri wa raia wa nchi ile au jamii ile inayohusika. Kwa hivyo kigezo cha elimu, kigezo cha uchumi, kigezo cha ushiriki katika maamuzi yanayohusu jamii ile, manake siasa, na kigezo cha wastani wa umri wa watu wale, ndio vigezo maarufu katika kupima maendeleo ya watu. Vigezo hivi kwa mujibu wa Uislamu sio vigezo batili, ni vigezo sahihi, kwa sababu Uislamu umehimiza sana kuhusu elimu. Umezungumza kuhusu elimu ya mwanaume na mwanamke. Aya ya kwanza kushuka imehimiza kuhusu elimu. Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoapa ameapa kwa kalamu, na fadhila ya elimu inazungumzwa katika Qur'ani. Kwa hivyo elimu ni kigezo sahihi, uchumi wa watu ni kigezo sahihi kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu ndipo ambapo watu wanaweza kutoa khumsi, wanaweza kutoa zaka na sadaka za wajib na sadaka za sunna, wanaweza kulipa kafara, wanaweza kwenda hija. Kwa hivyo mali ni nyenzo katika nyenzo za ibada katika Uislamu. Kigezo cha kushiriki katika maamuzi, Uislamu umetuhimiza sana katika kushauriana, na hadithi za Mtume zikasema, Allahumma salli ala Muhammad, khairun nasi man jamaa uqula nasi ila aqli, bora ya watu ni yule aliyekusanya akili za watu katika akili yake, kwa kushauriana katika maamuzi. Vile vile katika suala zima la umri wa mtu, wastani wa umri wa jamii husika, na Qur'ani ikatufunza namna gani, na hadithi ikatufunza vile vile mambo ambayo yanaweza kuongeza umri wa mtu. Sasa ulimwengu haukukosea kwa kutumia vigezo hivyo, lakini ulimwengu ulisahau sifa muhimu sana, sifa ambayo ndiyo itakayovifanya vigezo hivi viwe vigezo halali, viweze kufanya kazi zake, nayo ni sifa ya maadili. Kwa sababu elimu ambayo haina maadili ina madhara kwa binadamu, na ndiyo tukaona leo hii binadamu anayeitwa kuwa ameendelea, ile elimu yake inamdhuru. Katika kilimo imetumika kumdhuru binadamu, kuzalisha vyakula ambavyo ni sumu kwa binadamu. Elimu ya leo hii imemfikisha binadamu kutengeneza mabomu, yakiwemo mabomu ya nyuklia, mabomu mengine ya kuripuka iwapo binadamu atapita katika mgongo wa ardhi yakiwa yamefunikwa. Thamani ya bomu lile pengine ni dola 3, 5, lakini likishawekwa katika ardhi, kulifukua ulitoe ili watu waishi kwa usalama, inakwenda takriban zaidi ya mara 100 gharama yake. Kwa hivyo elimu ikikosa maadili ina madhara kwa binadamu badala ya maslaha, badala ya manufaa. Kama ambavyo uchumi unapokuwa hauna utu, hauna maadili, kama tunavyoshuhudia uchumi wa kibepari leo hii duniani, utamdhuru binadamu zaidi kuliko kumnufaisha.